Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanywa uchunguzi na mamlaka ya chakula na madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Zanzibar tunapatikana barabara ya Bububu, Mtoni Kituo. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Nini sasa? Nifuateni. Oh, jamani.
Sasa. Upo baba? Ah, za sokoni. Kwa sokoni. Aha, zawadi yangu umeniletea nini? Ah, wewe muongo wewe. Nasa hujaniletea zawadi, sikupi game.
Vipi?
Kaka, mbona kisu?
Nataka nimchinje leo kuku. Na bahati kweli katoroka asubuhi leo ninaye.
Sasa kisu hiko unamfukuzaje sasa?
Nikimpata tunamchinja.
Eh?
Lazima tule kuku leo, sikubali.
Haya.
Shachoka mimi kula mboga za majani.
Leo.
Leo kuku dada ana majina. Kuna kidali, kuna firigisi, kuna utumbo, kuna kichwa.
Navyopenda kichwa.
Wewe. Eh?
Kichwa cha kuku.
Eh.
Nakipenda sana.
Kumbe mbovu wa vichwa dada.
Karibuni.
Wageni karibuni.
Asante mjomba.
Vipi?
Vipi? Mbona na mizigo? Bashiru yuko?
Ingieni kule. Ingia.
Ukishindwa kuongea ukweli, una shida gani? Tutakufanya kitu kibaya. Vijana wa sasa hawaishi kwa kuchunguzana chunguzana. Ukiona mtu anamchunguza chunguza sana mtu, atakuwa na matatizo, atakuwa hauko sawa. Pesa si tatizo. Kama una shida ya pesa sema.
Oa Dingi, umeona huyo msela? Huyo ni Doni. Unatakiwa uongee shida yako, kama ni shida ya hela imalizwe chap. Sijui unanielewa bana bro, afu acha kunikazia. Na ukiongea usio unapenda kukaza sana.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Muda ambao tumetoka hapa mama, tulienda kwa mama kule kumfuata mtoto. Cha kushangaza tulivyofika, mama anasema kwamba Bashiru ameondoka na babake mdogo Kitale.
Anasemaje huyu?
Eti Kitale kamchukua Bashiru.
Mjomba ni hivi. Tulivyotoka hapa sisi tulienda moja kwa moja kwa mama ili kwenda kumchukua Bashiru. Lakini tulipofika kule tulipata majibu tofauti kabisa yani. Hata mimi amenishangaza. Amesema kwamba Kitale alikuja kumchukua Bashiru na kuondoka naye mjini.
Hivi mama yako ana akili timamu kweli? Eh? Anamchukuaje mtoto anampa Kitale na akili zake vile? Eh? Alafu tena nyinyi hajawaambia. Kweli? Mvuta bangi yule, mnywa pombe yule, mvuta sigara. Kweli? Akili zake ziko timamu mama yako?
Mama, hicho ndicho kilichotufanya sisi, mimi na mke wangu, tukae tujadiliane ili tumpate Bashiru huko mjini.
Mimi hapa ninachotaka mjukuu wangu. Kitu kingine hamna. Hapa aje mjukuu wangu.
Dada, mbona sasa unaongea kinyonge?
Mimi siongee kinyonge, roho inaniuma.
Sema namtaka mjukuu wako.
Ndiyo namtaka mjukuu wangu akanichukulie.
Sasa unachogopa nini? Tunamtaka mjukuu wetu.
Sawa.
Sawa mama.
Kwa hiyo ndo mnaenda.
Hivi unavyotuona hivi ndo safari ya kwenda huko.
Sawa mama, tumesha kuelewa.
Nendeni salama, mrudi salama. Nawaombea dua. Sawa?
Sawa mama.
Haya, safari njema.
Basi sawa.
Yaani hapa msirudi bila mjukuu wangu jamani.
Sawa mama, tunakusikia.
Mtanitafuta ubaya. Haya.
Kwa hiyo ndo mnaenda.
Ndo tunaenda.
Dada, hili balaa hili.
Tena la mfungo 8.
Bada tukonde kimaisha tunakwenda kwa majukumu. Sasa hii si balaa hili.
Umeona eh?
Bana mjitahidi bwana, mje naye bwana.
Usijali mjomba.
Haya.
Haya.
Mkosa wote watu wasema mkosa wote mpata yote, siku kosa wote tufanyeje?
Mogela. Mogela. Kwa? Hapana, hapana.
Mbona sielewi? Kwanza hapa tuko wapi?
Mogela, nini hichi?
Kuna kitu unanificha?
Na kuficha nini hichi? Tumelala usiku. Feti. Feti, usinifanyie hivi, naomba nirudishie nilivyokuwa, naomba nisamehe Feti. Nakuomba.
Feti, wewe ndio umefanya hiki kitu? Feti, usitufanyie hivyo, usimfanyie hivyo shemeji yangu. Ndio tumekukosea, lakini usifikie stage hii.
Feti, nisamehe, nakuomba.
Feti. Feti.
Najua unashangaa kuhusu huo ujauzito.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Yes, hello.
Habari, Speedy Key hapa. Napenda kukutaarifu mteja wetu, mzigo ulioagiza nasi umeshawasili ofisini, karibu kwa ajili ya kuupokea.
We, msiniambie. Mara hii mizigo yangu imefika.
Paukwa pakawa, tulizani ni ndoto, mara kweli ikawa. Wafanyabiashara walipata shida kuleta mizigo toka ughaibuni. Fanueli mwenye akili nyingi, njia bora kabuni, akafungua kampuni bora isiyo na stress kusubiri mizigo. Speed Key Express Air Cargo wanasafirisha mizigo kwa njia ya ndege kutoka China. Bei zao ni rahisi sana na janja janja hakuna. Ewe Mtanzania, ukitaka mizigo yako ifike Tanzania haraka kutoka China, basi watafute Speed Key Express Air Cargo.
Wasiliana nasi kupitia namba 0762 16 66 92. Namba ya China ni +86 13 24 28 48 84 1. Ofisi zetu zinapatikana Kariakoo, mtaa wa Muhonda na Likoma, karibu kabisa na kanisa la KKKT. Speed Key Express Air Cargo ni usafiri nafuu.
Hello babe.
Hello baby, vipi uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe mpenzi wangu.
Mi niko poa. Vipi, umeshajiandaa?
Mimi nimeshajiandaa, kila kitu changu kiko sawa. Nataka nianze kuja huko.
Mi nipo nakusubiri mpenzi wangu.
Si unajua nilivyokumiss baby. Na siku ya leo haiwezi kupita bila wewe. Na huu ndio muda wangu. Maana si unajua mume wangu muda huu anakuwa kwenye shughuli zake.
Risa,
Yes baby.
nikuulize kitu mpenzi wangu.
Ndiyo.
Hivi unanipenda kweli mimi?
Ya, nakupenda sana.
Mwamba ni Doni, zungumza naye kama una shida ya hela utahudumiwa. Cheza vita. Mbona uniletea shida? Uniletea shida mimi blood. Kuja kukufanya hamna.
Mi labda nikuondoe wasiwasi tu. Huo ujauzito Ni zawadi kutoka kwa kaka yangu. Kaka yangu anaitwa Yusuf. Wala usiwe na wasiwasi. Kaka yangu ni mzuri sana. Hata wewe mwenyewe ukimuona bila shaka utampenda tena sana.
Asante mpenzi wangu.
Ukija na zawadi yako.
Sawa.
Kila wakati nakumisi sana. Sijui wewe upande wako mwenzangu.
Yaani nimekumiss baby hadi siwezi kujielezea. Ngoja nije huku utaona mwenyewe.
Kweli?
Kweli.
Kuna wakati natamani nifanye vitu vikubwa sana kwa mahusiano yetu. Lakini na wasiwasi kwa sababu wewe tayari upo na mtu na umeshaolewa. Lakini kuna wakati najipa matumaini kwamba Lisa hatakuwa wangu. Baby, fanya hima ufike.
Sasa hivi ndo natoka hapa nakuja. Yeah.
Usichelewe baby.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Odi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante sana. Unaendeleaje dada?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni, sijui niwasaidie nini?
Kitale tumemkuta?
Kitale? Kitale wala alishahama.
Jamani. Amehama muda mrefu sana.
Inapata miezi mitatu. Maana amehama yeye ndo nimeingia mimi.
Sasa dada, labda unafahamu alipohamia, unaweza ukatuelekeza?
Alipohamia sipafahamu. Ila namuonaga tu hapa anapita pita, hata sijui alipohamia kwa kweli. Kwani hamna mawasiliano naye?
Labda samahani, kusema labda ana muda maalum kusema asubuhi, mchana au jioni.
Hamna, yani naposema hivyo kwamba hapa si njia, yani hana muda maalum. Kwa hiyo nishai kumuona kama mara mbili hivi toka nimehamia hapa, lakini sio kwamba ana muda maalum kwamba rasmi kila siku apite, hapana. Labda mngemjaribu kumpigia simu. Au hamna namba zake?
Namba zake ninazo.
Labda ungejaribu kumpigia. Sasa hivi watu hawatafutani kwa tochi bwana.
Ni kweli unachokisema dada.
Dada hapa ndo na miezi mitatu.
Mimi? Yani kama miezi mitatu hivyo.
Dada. Hapatikani.
Sasa hapo hata sina cha kuwasaidia kwa kweli. Poleni sana.
Basi sawa dada, mimi nafikiri tukuache bwana. Haya, asante sana.
Haya, kama nitafanikiwa kumuona labda akipita.
Nitamwambia ampigie ndugu yake Sobo.
Sawa.
Asante, tunashukuru.
Haya, karibuni sana.
Haya, asante.
Poleni.
Shapoa.
Haya, ushinde salama.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Don, embonga nayo.
Sio za kutema hizo. Umeyatimba. Unakuwaje kijana unaishi mjini? Unachunguza watu. Una kazi sehemu upewe kazi, sio unafuatafuata watu kila siku.
Mtu anaishi vipi, anapata vipi?
Usikunje sura, mtu anaongea na kubwa, anakunjana ni sura. Bwege neno. Naleta biashara gani? Hebu kaa vizuri, kaa vizuri. Kenge.
Fungua macho haya, uniangalie vizuri.
Karibu kaka.
Asante.
Clara, Mogela. Huyu ni kaka yangu. Anaitwa Yusuf.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kama alivyoambia mdogo wangu Feti, mimi naitwa Yusuf. Mimi na Feti ni baba mmoja mama mmoja. Bila shaka una wasiwasi juu ya huo ujauzito ulionao. Mimi nikuondoe shaka, huo ujauzito ni wa kwangu mimi. Katika ndoto zako ulishawahi kuota mtu anafanania na mimi?
Mogela, nishawahi kumuota kaka, nishawahi kumuota na sio chini ya mara moja wala mara mbili.
Clara, hiyo sio ndoto, ni mimi.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,